God is good. Somo la leo tunaendelea na nyakati mpya, lakini kipengele tulichopo, andika katazame tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako katazame tena. Bwana Yesu apewe sifa. Akatazame tena. Kuna vitu, kuna watu walijenga wakauacha ujenzi pale pale ulipofikia, na kila akitaka kwenda site kuna uzito. Kwa kupitia somo la leo, nenda kaombe alafu katazame tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekatia tamaa vitu walivyokuwa wakivifanya kwa sababu ya injuries katikati ya kutekeleza lile jukumu. Hakuna ambaye amekaa tu hivi hivi atakayelaumiwa. Anayelaumiwa ni aliyechukua hatua kufanya jambo. Usije ukaumizwa moyo na lawama zinazokufuata, kwa sababu wengi wanaolaumu hawafanyi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaolaumu na wengi wanaokurushia mawe kwenye maisha yako, wao hawafanyi jambo lolote, ila lazima wamlaumu anayefanya jambo. Kwa hiyo the fact kwamba kwenye maisha yako kuna mawe unatupiwa inamaanisha kwamba you are doing something. Bwana Yesu asifiwe. Injili inaeleweka hii? Nasema kitendo kwamba unapigwa vita ni kwa sababu you are doing something. Mwambie tena jirani yako katazame tena. God is good all the times. Wafalme wa Kwanza sura ya 18.
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba.
Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nabii wa Mungu Eliya anamwambia Ahabu kwamba inuka sasa, acha kujuta. Bwana Yesu asifiwe. Achilia hayo majuto yaliyo ndani ya moyo wako, inuka kwa sababu kuna habari njema zinakuja. Lakini ametabiri habari njema ambazo bado hazijatokea, alafu yeye ndo anakwenda mlimani kuzitengenezea mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa, lakini mambo mengi mema unayoyatarajia kwenye maisha yako yanategemea spiritual energy yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengi mazuri ambayo umeahidiwa kwamba 2024 utamalizia ujenzi, 2024 utamalizia kitu moja, mbili na tatu. Hayo uliyoahidiwa yanasubiria energy yako ya kiroho. Eliya anamhakikishia Ahabu, kula na unywe, kwa sababu baada ya hapa patatokea chakula kingine. Kumbuka kipindi hicho kulikuwa kuna scarcity ya resource. Rasilimali zilikuwa ni chache, lakini anamwambia usijali, haya maji machache ya mwisho yaliyobakia yanywe, kwa sababu kuna maji mengine yanakuja. Lakini akakwea mlimani kwenda kuomba mara saba. Ni wangapi wamechukua siku kuomba na kufunga kwa ajili ya unabii unaoishi ndani ya maisha yao? Kuna ukuu wa maisha yako hautakiwi kuishia kwenye ndoto. Kuna ukuu unatakiwa utoke ndotoni uje kwenye uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu unayemwona aliyopo hapa ana ulimwengu wake wa roho binafsi. Umenielewa? Kila mtu hapa aliyopo hapa ana ulimwengu wake wa roho binafsi, na picha za ule ulimwengu wa roho kuna muda zinamjia. Kuna muda anaona kabisa kiti fulani aliyekikalia akitendei haki, mimi nakiweza kuliko yeye. Kuna vitu unaviona, that is sio wivu, siongelei kutoka kwenye engo ya wivu, nasema kwenye engo ya kuona ukuu ulio ndani yako. Unajua kabisa kwamba vitu hivi naviweza kwa sababu ya picha ya ndani. Picha ya ndani ina mfumo wa ndani ambao unatakiwa kuwiana na mfumo wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu zako za kiroho na maarifa yakiongezeka, kuna maswali mengi kwenye maisha yako yatajijibu ambayo ulikuwa umeshayakoseaga majibu. Kuna maswali mengi ya kiroho tunayo kama waamini, hayahitaji kukaa labda muda mrefu sana ukaelezewa, yanahitaji growth ya kiroho uyapatie majibu. Kuna maswali sasa hizi unajiuliza, hivi hivi vitu vinatokeaje? Mbona mwenzangu kaomba leo, Jumapili ijayo kashuhudia? Lakini ukisogea kiroho kidogo unaelewa kwamba katika ulimwengu wa roho kila mtu anajibiwa kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri 3 mstari wa kwanza inasema kila jambo, kama kila jambo lina wakati wake, lazima ujue kila jambo lina mtu wake. Hakuna jambo lolote la kiroho ambalo halina physical being ambaye anatakiwa kulitekeleza.
Kwa hiyo jambo lako wewe la kiroho lina maisha yako wewe, na kwa kuwa kila jambo lina wakati wake, wakati wako ukifika, Mungu atakusumbua ndani mpaka kitu chako kitokee. God is good all the times. Iangalie maisha yako, kama hakuna competition pembeni yako, ujue kuna kipindi hakitafika kwa wakati ambao Mungu amekusudia. Maisha yako yakikosa ushindani, at least 3 months hakuna ushindani wowote, kila kitu kinaenda vizuri tu, kuna jambo lako halitatokea kwa wakati. Mungu anawekaga competition kwenye maisha yetu kusudi mambo yatokee kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Naenda haraka sana, watakatifu, naenda haraka sana. Wengi tunaombea matokeo, hatuombei mifumo inayohusika na kuleta hayo matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tuliopo hapa kanisani ama Watanzania ama binadamu wengi tuko result oriented. Tunaombea matokeo, hatuombei mifumo inayohusika na kutuletea hayo matokeo. Mfano, wazazi ambao watoto wenu wako shuleni kipindi hichi tunachoongea, akishafanya mtihani unaombeaga nini? Hauombei mifumo ya usahishaji, hauombei baraza la elimu, hauombei. Mara chache sana utakuta mzazi anaombea booklet za mtoto, lakini wote, Bwana Yesu asifiwe, 1 2 1 2, mwanangu apate 1, akiponyoka apate 2, ninavunja roho ya 0, roho ya 0, roho ya 0. Mzazi yuko hapo anavunja roho ya 0, lakini haombei mifumo. Ndivyo tulivyo hata kwenye vipato vyetu, hatuombei mifumo ambayo Mungu akitupa mifumo sahihi, tuna uhakika kila Alhamisi kuna fungu jipya, kuna fungu litaingia kwa sababu ya mfumo. System niliyopo inaruhusu fedha kuingia kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo ninavyoomba sasa hizi, ninataka kubadilisha kutoka kila mwisho wa mwezi iwe kila mwisho wa wiki. Kwa hiyo ninaombea mfumo wa kiroho ambao utanisababisha kwa mwezi nipokee mshahara mara 4. Bwana Yesu asifiwe. Na huo mfumo unapoanza kuuombea, ndio Mungu anaanza kuiambia roho yako kwamba listen, vifaa vya mziki vya mitumba vinahitajika sana Tanzania. Hebu fungua duka la bidhaa za mtumba za mziki. Kwa hiyo unajikuta unaanza kuagiza kutoka Uturuki magitaa na nini, lakini ni idea Mungu alikuletea kwa sababu amekutengenezea mfumo ili upate fedha unayomuomba. Watu wengi ambao wanakwenda kanisani wanamuomba Mungu fedha, na ndio maana ikiisha wataomba tena fedha. Lakini kama tutaomba mfumo, nilisemaga siku moja hapa nikasema tajiri ni mtu, utajiri ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri ni mtu, utajiri ni mfumo. Mungu akiongelea bidii kwenye Biblia anamaanisha bidii iliyo yenye maarifa ndani yake. Bidii isiyo na maarifa ni mateso. Naomba nisomee Yohana 5, Yakobo 5:16.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 16.
Amen.
Tutasoma. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Ndio. Ndio.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Lakini Warumi 10 mstari wa 2 inasema tuna bidii lakini sio katika maarifa. Sasa Biblia ikisema hivyo haijipingi kwamba huku tumeambiwa tuombe kwa bidii, alafu huku tunaambiwa tuna bidii lakini sio katika maarifa. Hapana, bidii ya kiroho ina maarifa ya kiroho. Bidii ya kimwili ina maarifa ya kimwili. Mungu anayakusudia maisha yako yajae bidii, anayakusudia maisha yako yakajae na maarifa. Yoyote anayeomba kwa maarifa anaweza asichukue muda mwingi kwenye maombi, lakini katika ule ule muda mchache atafungulia vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, si unajua ukiushirikisha ufahamu wako kwenye maombi, maombi yanaanza kuwa mazito. Ukiomba tu ukitirika, Baba nisamee, Baba nisamee, Baba nisamee, Baba nisamee, Baba nisamee, unaweza ukasema hata masaa mawili, lakini ukianza ku make sense kwenye maombi unahisi upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuongea vitu ambavyo unajua kabisa hivi vitaugusa ulimwengu wa roho. Biblia inasema leteni hoja zenye nguvu. Ni wangapi hoja zenu zina nguvu mbele za Mungu ili aweze kujibu ndani ya wakati? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi hoja zenu ukipresent mbele ya Mungu, Mungu anajua kabisa this is kingdom agenda. Huyu aniombi kwa ajili yake, ananiomba kwa ajili ya ufalme wangu. Na akishajua unamuomba kwa ajili ya ufalme wake ili utukuke ufalme, lazima Mungu ajibu kwa wakati. God is good all the times. Ni wakati wa mabadiliko.
Mungu anataka mabadiliko. Biblia inasema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Kanisa lisipokuwa na maarifa, kuna kitu kingine kitaongea nje na utakisikiliza na unaweza ukakifata ukajikuta umeangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa naeleweka? Naomba unipungie mkono. Naeleweka mtakatifu? Naeleweka mtakatifu? Kwenye somo la lisali zima unaweza ukamega kitu chako ambacho kimezungumzwa sekunde 5 kikawa maombi yako ya muda mrefu sana. Umenielewa mtakatifu? Anza sasa hizi kuwa na muda mwingi wa kutengeneza msingi wa kiroho. Maana msingi wa kiroho ndio unaoinua jengo lako la kiroho ambapo wewe utakuwa accommodated kiroho. Ukipata spiritual accommodation, utapata physical accommodation. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaanzaga kuaccommodate spirit ya mtu na ndipo mwili unapata accommodation. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna aina ya maarifa ukiipata itaanza kukataa aina fulani ya vyakula. Jamani, si unajua kuna kipindi cha maisha yako ulikuwa unaingia mgahawa wote unakula chochote. Unaingia unakula chochote. Wakileta wanasema Bwana leta, mimi sina addiction yote, sina shida, unakula chochote. Lakini kitafika kipindi cha maisha yako kutokana na maarifa na unapoelekea, unapopaona unapoelekea, ikija kachumbari unauliza jamani imekatwaje? Bwana Yesu asifiwe. Nini kimetokea hapa? Imekuwaje? Kwa sababu ya kiwango cha unachokijua, your purpose will change your diet. Bwana Yesu asifiwe. Purpose yako itaanza kuamua tofauti, utaanza kula tofauti, utaanza kuingia sehemu za tofauti kwa sababu ya akili yako kubadilika. Unavyobadilisha ufahamu, mwili wako utakuwa mtumwa wa kile kilichopo kichwani kilicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani Wakristo, hamjawahi kuona watu wanaomba na mapanga? Namjua mimi Mkristo ambaye anaomba na mapanga, anashika mawili hivi, anakata shwa, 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 akiwa anaomba anakata. Ukimsogelea, Bwana Yesu asifiwe, hakukwepi. Anachokata pale, anakata nguvu za giza. Hiyo ni matokeo ya alichojifunza. Be very careful of what you learn and who you learn from. Kanisa, nimeeleweka? Nasema kuwa makini unajifunza kwa nani na unajifunza nini kwa yule unayejifunza kwake. Usije kuishia kuja kuwa Mkristo anayeomba na mapanga. Bwana Yesu asifiwe. Injili inaeleweka leo? Naomba ufungue Kumbukumbu 8:18.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
Yes, endelea.
ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mnanielewa watakatifu? Kama unaandika andika. Unapoomba Mungu hakupi jibu la maombi yako, anakupa nguvu zitakazotengeneza jibu. Kumbukumbu 8 mstari wa 18, Biblia inasema mkumbuke Mungu maana ndiye akupae nguvu. Anakupa nguvu za kupata utajiri, hakupi utajiri. Ukitegemea Mungu atakupa gari, umechelewa. Mungu atakupa fedha ambayo utaisave mpaka upate hilo gari. Kwa hiyo Mungu ajibu maombi kama tunavyofikiria. Kwanza anaangalia imani ya muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia imani ya muombaji, alafu anaachilia nguvu kutokana na ile imani ili kutengeneza jibu. Hapo pameeleweka watakatifu? Umeshawahi kuomba ukamaliza, labda ulikuwa unaomba nusu saa ukamaliza, alafu baada ya maombi ukasema hey, haya ngoja tuone. We mwenyewe ndio umetoka kuomba, alafu baada ya maombi umesema ngoja tuone. Wamesema inawezekana. Anyway, ngoja nisiingilie kazi ya Mungu. Lakini hata unapoondoka chumba cha maombi unafanya hivi. Sijui mimi kama itatokea. Ukute deadline za kibinadamu zinakuhubiria kwamba kibinadamu haiwezi kutokea, na wewe umeshaingiza kichwani mwako kwamba haiwezi kutokea. Mungu hawezi kufanya kwenye maisha ya mtu zaidi ya kiwango cha yule mtu anavyoamini. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Mungu hajawatoa wana wa Israeli Misri, alifanya ishara mbele ya Musa ili Musa aamini. Musa alipoenda na fimbo kwa Farao ili ile fimbo iwe nyoka, kumbuka ile fimbo tokea Sinai ilishageuka nyoka. Alimwambia una nini mkononi? Akamwambia nina fimbo. Akamwambia iweke chini toka Sinai kule. Alipoiweka ikageuka nyoka. Biblia inasema Musa akakimbia mbele za Mungu. Maana yake mara ya kwanza muujiza ulipotokea, kiwango cha imani ya Musa hakikufika kiasi kile, akakimbia kule mlimani. Lakini mara ya pili alielewa. Bwana Yesu asifiwe. Wengi Waliookoka wanajifunza kuogelea wakati wa kuzama. Sio muda mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sio muda mzuri mpaka jambo likiwa linakaribia kuharibika ndio unamtafuta mtumishi, unaambia mtumishi, nipo katika maombi mazito, nipo katika maombi, kwa hiyo naomba tushirikiane, let's partner ili tuokoe huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto amesharudi, kashapigwa mapanga. Bwana Yesu apewe sifa. Mdomo umeharibika, amegraduate kutoka kwenye kuvuta mpaka yeye ndo anauza. Lakini kipindi chote ulichokuwa unasikia tetesi haukukaa ukamuombea. Usitake kufanya mambo ya kiroho kwa kukurupuka. Ulimwengu wa roho unahitaji sana muda. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji sana maandalizi ya imani yako. Mungu alimwambia Musa, chukua mkono wako ingiza kwenye koti lako. Akaingiza mkono ukatoka na ukoma. Musa akashtuka, akaingiza tena mkono ukatoka mzima. Mungu alimwonyesha nguvu ya restoration kabla hajawafanyia wenzake restoration. Kuna mambo mengi sana Mungu atakuonyesha sirini, ndio utakuja kuyathibitisha hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi sana utaongea na Mungu mkiwa wawili, na ndiyo yatatokea mbele za watu watayaona. Mengi ambayo utayafanya mbele za watu ni result ya kile mlichofanya sirini. Bwana Yesu asifiwe. Ulivyokaa naye akakuhakikishia, akakwambia mkono wangu utakuwa pamoja na wewe, nenda kwenye hii biashara hautashindwa. Ukifika kwenye ile biashara ni kutokana na prayer life yako. Prayer life yako imefashion business in the realm of the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kibali na mlango wako wa biashara umeumbwa kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukawa umefungwa physically, lakini spiritually ule mlango uko wazi. Kila muda wateja wanakuja kugonga. Hata ukigeuza kibao cha closed, watu wanakuja mpaka pale nje. Ni bora wasimame pale nje waanze kupiga simu, ah, wamefunga. Mimi sipendagi sehemu nyingine zaidi ya huyu kaka, zaidi ya huyu dada. Ni kwa sababu nikinunua kitu kwake nakuwa comfortable. Ni kwa umefunga physically, lakini spiritually the doors are open. Milango yako ikafunguke kwa jina la Yesu. Maisha yako yakafunguke sana kwa jina la Yesu. Ulimwengu wako wa roho ukafanane na kile Mungu anachokuwazia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa watu wanapojaribu kumuua mtu ambaye Mungu kiroho amemficha. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua sisi hivi tulivyo, ulimwengu wa roho tunaonekana kwa Mungu, tunaonekana pia kwa shetani. Wakiita picha yako inakuja, wanasema avuki Januari. Wakitega mtego Januari, Mungu ana picha yako ya Disemba mwaka huo huo. Kwa kuwa ana picha ya Disemba, wakizani kwamba hautavuka Januari, wanasubiria physical feedback ili wakuone umekufa. Wanakuta upo mwezi wa pili katikati, unaendelea na biashara, wala haujatoa ushuhuda wa kukosokoswa na ajali. Maisha yako yanaendelea. Ni kwa sababu tuna exist mara mbili, in the realm of the spirit na in the realm of the physical. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaona watu wakisukumwa kidogo anajigonga anakufa? Mauti yake walishaitengeneza 40 days kabla. Inavyosemekana ni kwamba mtu yeyote ambaye anakufa siku 40 kabla ya kifo chake anakuwa tayari hayupo pale mnapomuona, yeye anakuwa ameshaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kifo hapo, amina zimepungua mbona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kifo kinakuwa kinatafuta expression. Ndio maana mara nyingi unamuona anakuwa labda anataka kuwa peke yake, ama anazungumza maneno ya kuashiria kabisa kwamba ni kama nakuongelesha sitakuona tena. Kuna viashiria vinatokea. Sasa ikiwa zile siku 40 zimekuwa fashioned na shetani, Mungu atatengeneza kila kitu ili uvuke ile 40. Hapo pameeleweka? Nasema jamani, kuna 40 ya shetani. 40 ya shetani inapokutafuta kwamba ndani ya hizi siku 40 unatakiwa umeondoka, hata wewe mwenyewe unakuwa unajua, unakuwa na uchungu sana, unakuwa na ndoto hazieleweki, unakuwa na feelings za ajabu ajabu nyingi sana za kutaka kujitenga, za kutaka kujitupa, za kutaka kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile kipindi kinavyokuwepo, kumbuka damu ya Yesu ndio inayosababisha uzima. Mungu anahakikisha anakutengenezea mazingira utakayokutana na roho wa uzima. Biblia inasema na uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee na wa kweli na Kristo Yesu aliyemtuma. Maana yake kuna kitu kuhusu Mungu ama kuhusu Yesu kitakutafuta ili kikusababishie uzima. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Nimepata kufanyia deliverance watu baadhi baadhi ambao wanasumbuka na hiyo roho. Moja ya marafiki wa karibu sana ambaye hasali hapa amenishirikisha tu kwenye message, ameniambia I think I will not live much longer. Na hisi sitaishi sana baada ya hapa. Kwa sababu gani? Hana ugonjwa, hana pigo, hana kitu chochote kibaya, lakini ile hisia ya mauti imeanza kupangua vitu, imeanza kupangua na watu wanaomsikilizaga hawamsikilizi tena.
Wanaomuuliziaga, wanaomtafuta, na ile expression ni ajabu sana mpaka anakuwa hataki kuonekana. Sijui kama umebatwa na hiyo roho utakuwa unaelewa. Ukiwa unabatwa na roho ya mauti, nataka nikwambie watakatifu, roho ya mauti inaweza kukuvaa leo ukafa baada ya siku 300. Ukiwa katika hicho kipindi, hata wanaokufahamu unakuwa hutaki wakuone. Umenielewa mtakatifu? Kuna vitu vingine utakuwa unavitengeneza ndani ya moyo wako. Hivi wananichukuliaje? Wananifikiriaje? Kwa nini mimi najitoa sana lakini watu hawajitoi kwa ajili yangu? Ni mpaka upate neema ya kushuhudiwa na Mungu kwamba sivyo unavyowaza, lakini those are the early signs of a spirit of death. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano kwa sisi watumishi, nijitolee mfano sisi watumishi. Watumishi wa sisi wa madhabahuni, ukitaka ujue kwamba huduma yako imeanza kuingiwa na roho ya mauti, ni hatua ya kwanza ni kuanza kumuona mtumishi mwingine kama tishio. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona hiyo hali? Mtumishi anasimama madhabahuni, lakini kuna mwenzake anamuona ni tishio sana. Kila akiongea anajihami dhidi ya mwenzake. Those are the signs kwamba unatoka kwenye nafasi. Ukiwa kwenye nafasi hautamwogopa mtumishi mwenzako, kwa sababu unajua ulichopewa wewe, the grace of God in your life is sufficient. Sasa kwenye maisha yako binafsi, ukianza kuhisi kujitenga, ukianza kuhisi kwamba hakuna anayekuelewa, ukianza kuhisi kutaka kuto kuonekana hata uso wako, ujue kabisa roho ya mauti inaanza kukutafuta. Lazima utafute sheria ya uzima. Sheria ya uzima inayotia uzima ndani. Mtu hafi nje, watakatifu, mtu anakufa ndani. Ndo tunabeba mwili wake, tunautembeza, tunasema tumebeba mwili wa fulani. Ukija siku tunaaga tunasema amekuja fulani. Bwana Yesu asifiwe. Namwangalia mtu usoni anasema hizi habari sizipendi. Bwana Yesu apewe sifa. Nisamee rafiki yangu, lakini lazima niziongelee. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hizi habari zipo. Roho ya mauti ipo sana mtaani huko. Roho ya mauti inapata nguvu sana kupitia hofu, na hofu inatembea kwenye jamii yetu kupitia taarifa. Kuna taarifa zikisha kufikia lazima hofu ikujie. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Vifo vingi vya viongozi nikionyeshwa sivitamki madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Ukionyeshwa leo kaondoka huyu, kesho ataondoka huyu, kesho ataondoka huyu, labda it's okay kama umeitwa kuona hivyo, lakini pia kuna muda unajenga spirit ya fear kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unabii unaotabiri jema na unaotabiri baya likitokea, unaotabiri baya unakuwa mashuhuri kweli. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kupata impression ndani ya mioyo kwamba huyu mtu anaonaga mabaya tu, na ndio maana ni bora nikwambie jema na ukajikinge na baya kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Warumi 10 mstari wa 2.
Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Rudia tena.
Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika mtakatifu, unapopata nguvu ya kutengeneza jibu la kiroho alafu usipoitumia kwa 100% halitengenezeki kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona kuna Wakristo unamwambia saizi maisha yako yanaendeleaje? Anakwambia hivyo hivyo. Yaani vipi umepata ile kazi? Anakwambia tupo, alimradi Mungu tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Vipi, nini kimetokea? Anakwambia tunachoshukuru Mungu nimeamka salama. Sasa katika ndio hicho kitu kinaitwa mediocrity. Ni kama unashinda lakini ushindi, ni kama unashindwa lakini haushindwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upo kipindi cha maisha kinaitwa hivyo hivyo, kwamba vipi ule mchongo ulioniambia umeupata? Akamwambia bwana si unajua tena. Hivyo hivyo. At least nimepata internship. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba umepata yale majibu, hauna jibu la kueleweka ambalo tunaweza tukalipresent hivi, ni kwa sababu hauchakati nguvu yako to the maximum. Watakatifu, nikwambie, ukipewa neema na Mungu haimaanishi ile neema itakuwa inafanya kazi bila wewe. Amina. Mtu yeyote uliyepewa neema uliopo mahali hapa, unapopewa neema, neema haifanyi kazi kushinda wewe. Neema inafanya kazi kwa kadiri ya wewe unavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu alivyoingia gerezani kuna kitu alikuwa anafanya. Biblia inasema akapata kibali kwa mkuu wa gereza.
Aliishi na mwoka mkate na yule ambaye anaweka mvinyo kwenye meza ya Farao. Kuna namna aliishi nao, alikuwa anawainterpretia ndoto. Mkuu wa gereza akamweka Yusufu, akaweka subjection zote za gereza chini ya Yusufu. Kuna kitu alifanya. Yoyote mwenye neema asiyefanya chochote hapati chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshai kuona watu ambao wamekuwa pressured, wameshadanganywa kwamba wana vitu vikubwa, eh? Jinsi wanavyoishi maisha ya kawaida. Wanaishi ukawaida wakijua kwamba one day kile kitu great kitalipuka boom. Lakini nataka nikwambie Warumi 8 kama nimepatia mstari wa 14 inasema katika hali zote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Roho wa Mungu kwa jina lingine anaitwa Roho wa nini jamani? Roho wa neema. Maana yake wanaoongozwa na Roho wa neema ndio wana wa Mungu. Na unapoongozwa na Roho wa neema, neema inazidi. Neema isiyotumiwa haizidi. Chombo kinachotumiwa ndicho kinachooshwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna nani anatoaga vyombo vyote tu kabatini na vipiga maji vyote mara moja moja sana? Lakini kile unachokitumia ndicho unachokiosha. Na ndivyo ilivyo neema. Ukiwa na neema ya kufundisha ndani yako, ukaanza kufundisha kidogo kidogo, Bwana Yesu asifiwe. Ukaanza kufundisha, labda nikupe ushuhuda. Kuna siku nilikuwa namuomba Mungu neema ya kufundisha. Nilikuwa nikifundisha najiona kabisa sieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukifundisha unajijua we mwenyewe. Vitu vingi ukifanya unajua kwamba hapa sieleweki. Ukifundisha unaona hii injili imenirudia mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati naomba Mungu akanikutanisha na kitabu cha mtu anaitwa Kenneth Hagin. Nikakisoma. Wakati nasoma kitabu, nasoma naangalia kwa macho, lakini nahisi kuna kitu kinanijaa mdomoni. Na kinachonijaa ni kama wingu limeshuka linanijaa mdomoni. Nilivyoenda kufundisha for the first time, kuna mtu, unajua kuna wale marafiki wa kusifiage. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wote wakikusifia wanakwambia hakuna kitu hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mara ya kwanza yule mtu akaniambia, aisee, leo umefundisha vizuri sana. Nimeona uwepo wa Mungu wakati unafundisha. Kutokea pale nikajua funguo yangu ya kufundisha labda anayo Kenneth. Nikaanza kumsoma na kumsoma na kumsoma na kumsoma, nikaja kugundua unaweza kutapu anointing ya mtu kupitia alichokiandika. Hapo hapo amina huwezi kuzipata. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, unaweza kutapu upako wa utajiri wa Dr. Reginald kwenye kitabu chake. Lakini kuna watu wakisikia kitabu 50,000 afu mwenyewe amekufa, hichi nikinunua familia yake itafaidika bure. Bwana Yesu asifiwe. Unahisi ukinunua 50,000 yako watafaidi watu baki. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, anointing zimejificha ndani ya maandishi. Neema za kupita milango ambayo wengine hawawezi zimejificha ndani ya kilichoandikwa. Sasa ukipita kwenye kilichoandikwa ukagrabu anointing yako, teaching anointing nilikuta kwenye kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasimama nikasoma, na nilipomaliza nikagundua kuna grace imeachiliwa kwa sababu ya taarifa niliyoipata. Wengi tunataka kufungua biashara, ni taarifa gani umeipata juu ya hiyo biashara ambayo ulikuwa hauijui? If you know everything about what you want to do, it's not the right thing. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua kila kitu juu ya unachotaka kukifanya, wewe haufanyi kitu sahihi. Nilipoanza huduma na mpaka sasa hizi sijajua kila kitu kuhusu huduma. Ninavyoendelea kusoma neno la Mungu, ninavyoendelea kumwishia Mungu, ninazidi kujua kuhusu huduma. Unapoanza biashara, hautajua kila kitu kuhusu hiyo biashara. Biashara unayojua kila kitu kuhusu hiyo biashara, utaioperate katika level ya mediocrity. Bwana Yesu asifiwe. Katika ukatikati ukawaida ambao ni vile kwamba umepata faida unasema unajua ni bora mimi ambaye nimepata 20,000, kuna wengine leo wamelala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajilinganisha na waliolala njaa, haujilinganishi na wale waliopata zaidi. Ujue unaelekea kwenye mediocrity. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, si mna watoto nyumbani, mnajua kuna mtoto anarudi naambia umepata ngapi, anaanza kwanza kukupanga. Anakwambia wa kwanza darasani kapata 50. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza darasani kapata 50. Wewe umepata ngapi? Anambia mama ule mtihani ulikuwa balaa. Yaani wa kwanza kapata 50. Wewe una ngapi mwanangu? Unaambia mama niruhusu nikaoge. Anaenda kuoga anarudi kajalabia, anajua anakuja kuchapa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukifunua hivi yeye ana 29. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Watakatifu, tusijilinganishe na walioshindwa. Tusifanye biashara tukipima afadhali ni bora imekuwa hivi, siku imeenda. Siku inavyozidi kwenda tunazidi kupoteza fursa fulani. God is good. Biashara yako ikafanikiwe kwa jina la Yesu. Uchumi wako ukainuke kwa jina la Yesu.
Maisha yako yakainuke. Mimi nakushuhudia nikikaa na bahasha ya fungu la 10 nakaa nayo kuanzia mwanzo wa mwezi, ninainenea. Bwana Yesu apewe sifa. Labda bahasha yako iko pale, lakini nyumbani una nyingine, unainenea ile ya nyumbani. Kila ninapoweka kikumi na kinenea, ninaomba, ninaomba, namwambia Mungu, mwezi ujao wote ukabebwe na maneno ya siku 30 niliyoomba huku nyuma, katika jina la Yesu. Nikatoke utukufu mpaka utukufu, nguvu mpaka nguvu, mamlaka mpaka mamlaka. Usikubali kubaki mamlaka ile ile. Kuna viti vingi vya kiroho. God is good all the times. Waibrania 11 mstari wa 3.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nafsi yako na roho yako na mwili wako ukiwa huru, kinachofata. Kwa nini nafundisha hili somo? Kwa sababu tumetoka kwenye toba ya siku 9, tunaomba physical manifestation. Tunaomba physical manifestation kwa sababu gani? Kwa sababu tunaamini na tumeshaonyeshwa kiroho kwamba vitu vimetokea. Bwana Yesu asifiwe. Hili kanisa kabla ya kuwepo hapa lilisha kuwepo hapa kiroho. Lilishawahi kuexist ndani ya moyo. Wewe kabla ya kuja Yada, Yada ilitangulia kwanza moyoni mwako. Sijui kama unaelewa. Watakatifu, kabla hujaenda kwenye huduma fulani, unaanza kwanza kujiaminisha moyoni. Unaweza ukaja mara ya kwanza ukasema, ah, nitarudi tena, ngoja nisikilize tena. Unaenda unatafakari, alafu unarudi tena. Wengi ambao ni members hapa ni watu ambao walishawahi siku moja wakasema, Bwana nitakuja, nitakuja mwaka mzima. Anasema nitakuja, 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 nitakuja. Siku alipokuja hakuondoka tena. Zile nitakuja zilikuwa zinaitengeneza Yada moyoni mwake. Mambo unayoyafanya kimwili leo yalishatengenezekaga katika ulimwengu wa roho, yalishaumbika. Ukiondolewa usingizi katika ulimwengu wa roho, usingizi ni kitu ambacho kinatokea ndani ya nafsi. Ukiondolewa usingizi ndani ya ulimwengu wa roho, ukipanda kitandani hata saa 4 unalala saa 7. Kwa sababu gani? Jicho halifungi. Likifunga ufahamu hauzimiki. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu haulali. Jamani, hizo hali simewahi kuziona kwenye maisha. Unasema ngoja nipande kitandani tena, unapanda na unapanda, unaoga, unatoka, unarudi, unapanda, unaoga, unasema labda nikitoka kuoga kidogo ka usingizi katakuja haraka haraka. Kila effort utakayoifanya haizai tunda, kwa sababu usingizi una originate from the realm of the spirit. Nini kinatuambia hivyo? Ni Zaburi ya 127 nadhani mstari wa 3. Biblia inasema Bwana huwapa wapenzi wake usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anayekosa usingizi, hili neno likawe la kwako, ukapate usingizi kwa jina la Yesu. Natamka ukalale kwa wakati kwa jina la Yesu. Mungu akaachilie hiyo neema. Ukijitupa tu kitandani, labda nikwambie uwezo wa kulala kwa wakati unakusaidia pia katika kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anaweza kulala kwa wakati, kufikiria kwake kunakuwa kuzuri. Lakini mtu ambaye anatoboa, Bwana Yesu asifiwe, mpaka asubuhi, mpaka saa 10, mpaka saa ngapi, hata pattern zako za kuwaza zinakuwa disturbed. Kwa hiyo utakubaliana na mimi, wengi wanaokosa usingizi mna ufahamu mkubwa, si ndio jamani? Wengi wanao, unajua mtu ambaye hawazi, ye kila kitu kwake ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Akikosa hela ni sawa, akipata ni sawa, akiitwa ni sawa, akiachwa ni sawa. Huyo yeye hana shida. Lakini mtu ambaye anawaza, mbona hivi vitu havitokei na kwangu? Kuna maswali unajiuliza, at least 4 questions kabla ya kulala, usingizi unapaa. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi unakuondoka. Maswala ya kimahusiano ya kihisia yanatengeneza kukosa usingizi. Utaniuliza nimetoa wapi? Mfalme Dario, wakati Danieli alipokuwa kwenye tundu la simba, hakulala. Umenielewa mtakatifu? Huko nyuma nimeeleweka, naomba unipungie mkono nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Dario alikuwa na bondi yeye na Danieli, alimpenda sana. Sasa akasikia Danieli yuko kwenye tundu la simba na yeye ndiyo aliyemweka. Lakini nataka nikuhakikishie, Dario alikuwa anaamini kwamba huyu mtu anaweza kupona. Mimi simjui Mungu wake, lakini nahisi Mungu wake atamponya. Kwa hiyo Biblia inasema usiku ule Dario akakosa usingizi. Usingizi wake ukampaa, na akawa anangoja siku ya pili itokee aende kwenye tundu akaangalie. Kwa sababu gani? Asipokuwepo mfalme pale, lile jiwe halitolewi, kwa sababu jiwe lilipigwa muhuri wa mfalme.
Alipofika swali la kwanza aliuliza, Danieli, mtu upendwaye na Mungu, upo umo ndani? Mfalme akasikia sauti ya Danieli inatoka kwenye tundu. Natamka kwenye simba wowote wa kiroho hautararuliwa kwa jina la Yesu. Popote utakapoingia ili baya likukute, utatoka unang'aa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Connection ya kiuhusiano wa urafiki kati ya Dario na Danieli ndio iliyomkosesha usingizi. Sijui kama unajua kuna muda unakosa usingizi kwa sababu ya connection ya kimahusiano wewe na mtu fulani. Akiwa kwenye hali fulani mbaya kule, Mungu anakukosesha usingizi huko. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, unaweza ukawa na, kwa wanandoa, unaweza ukawa na mume ambaye unalala naye ama mke unalala naye kitanda kimoja, lakini kuna maagano ameanza kuingia labda ofisini ama popote pale. Vile vitu vikianza kutokea, technically kwenye ulimwengu wako wa roho panakuwa pana shida, unaanza kukosa usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kukosa usingizi, haimaanishi kalala nje, hapana, yuko hapo pembeni yako, lakini unakosa usingizi. Sasa yeye anaweza kulala ama pia anaweza asilale, lakini asikusemeshe. Lakini uka experience kwamba kila tukipanda kitandani pamoja, I feel uncomfortable, I feel something is not right. Kila unapopata ile hisia ni taarifa kiroho kwamba something is not right. Your spiritual realm has been attacked. Muda mrefu sana nikiwa nimeokoka, nikiwa nishaokoka, nikiwa na muda mchache wa wokovu, kuna uwanja upo Sinza, sehemu anapaita Tip Top. Nilikuwa naenda kufanya mazoezi, kwa hiyo ndio uwanja ambao naufahamu kichwani. Mara nyingi Mungu anakujulisha vitu kupitia vitu unavyofahamu. Hawezi kuniotesha Stamford Bridge sijafika. Bwana Yesu asifiwe. Ni uwanja lakini sijafika. Kwa hiyo nikaletewa picha ya uwanja ule wa Tip Top. Wakati niko kwenye ule uwanja nikaona fisi watatu wanatembea kwenye uwanja. Nilikuwa sijaweza bado kuinterpret ndoto. Nikamshirikisha mtumishi ambaye anajua kufasiri ndoto. Nikamwambia nimeona fisi kwenye kiwanja cha mpira na nimehisi hii ndoto ina maana. Alafu kama pana giza giza, what could this be? Mtumishi wa Mungu akaniambia, nadhani nilikuwa na mwaka mmoja tu wa wokovu. Mtumishi akaniambia ulimwengu wako wa roho umevamiwa na roho ambazo hazisazi kitu. Au fisi wanamaanisha roho ambazo hazitaacha chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniuliza walifika umbali gani? Nikajaribu kukumbuka ile ndoto, alafu nikaona kuna maana gani. Bwana Yesu asifiwe. Fisi ni fisi na wanja ni wanja. Kuna maana gani ya kuniuliza wamefika wapi? Lakini nikamjibu ni umbali wa kutoka golini kama na pale wanapopaita 18. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ndio wameanza tu safari ya kukuharibia ulimwengu wako wa roho. Kwa hiyo ingia kwenye maombi ya toba. Na unapoona giza giza kwenye ndoto, lile giza kama ndio jua linakaribia kuzama, linamaanisha siku za mwisho. Yaani tupo wakati ambao tunakaribia kufunga hesabu za kiroho. Ndio maana. Kwa hiyo niliposikia vile nikaingia kuomba juu ya my spiritual territory. Kile kitu kikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Upo hapa na una ulimwengu wako wa kiroho. Ulimwengu wako wa kiroho una vitu vingi. Ulimwengu wako wa roho una kama unavyoona barabara ikiwa inatengenezwa kuna blockage wanawekaga ili isije ikakanyagwa ikaharibiwa kabla haijatengamaa. Kuna sehemu zako za kiroho usipozijua zinakuwa na zile blockage. Unapoomba toba, Mungu ndo anafungua kwamba hapa kuna mawe kama yale ambayo yanachorwa barabarani nyekundu na nyeupe. Kuna haya mawe yamezuia huduma yako na huduma yako imezuiwa kwenye eneo la mahusiano. Sasa toa kwanza haya mawe, ondoa haya mawe, alafu njia imeshakauka ndio utapita. Ulimwengu wa roho unaongea kupitia lugha za picha, kupitia sauti, kupitia neno la Mungu. Mungu atakufunulia kwamba kuna mawe yanazuia barabara nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui Paulo alionea wapi, lakini alisema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa, lakini wako wengi wanipingao. Bwana Yesu asifiwe. Sifuatilii mpira, lakini kuna vitu vichache at least navijua. Ikiwa inataka kupigwa faulo, nadhani faulo. Ikiwa inataka kupigwa faulo, kuna watu wanapiga hatua kama pale alipo Kakanaswe, alafu wanatanda. Bwana Yesu apewe sifa. Wakitanda vile, we unasimama hapa upige ileke golini. Sasa kwa nini wanatanda pale? Ili ukipiga kimo cha chini wakuzuie, lakini ukipiga juu uexceed goli ukose. Umenielewa mtakatifu? Kwa hiyo ustadi wa kupiga ile cross, unapopiga ikawa exceed kidogo na ikaingia kwenye goli, maana yake umefunga.
Ndivyo kulivyo kwenye ulimwengu wetu wa roho. Mara nyingi sana tunatakiwa tupige cross, Bwana Yesu asifiwe, iingie kwenye goli, lakini hapa mbele wapo watupingao. Viko vitu vinasimama vinatupinga, wanasimama hapo na we uko na mpira na unataka kupiga vizuri sana, lakini kuna kitu kinataka upaishe ule mpira ama upige wale waliotanda, ushindwe kufikia lengo. Na kila siku umekuwa mtu wa kurudia faulo, wa kurudia faulo, na maisha yako hayapigi hatua. Mungu akakuvushe hapo kwa jina la Yesu. Mungu akakuvushe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu yupo ili kurahisisha maeneo wewe uliyoyashindwa. Na ndio maana anaitwa Roho wa Neema. Roho wa Neema akaongozane na wewe kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yako ukaongozane na Roho wa Neema. Uhai wako ukalindwe na Roho wa Neema. Maisha yako, huduma yako ikalindwe na Roho wa Neema kwa jina la Yesu. Yesu aliongea kitu cha ajabu sana wakati anasulubiwa. Akasema, ikiwa mimi mti mbichi nafanyiwa hivi, itakuwaje kwa mti mkavu? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe mti mbichi unakata tamaa, itakuwaje kwa familia yako ambayo haihubiriwi kila Jumapili? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mmeelewa hicho? Nasema wewe ni mti mbichi kwa sababu kila Jumapili upo hapa, Jumatano upo, kwenye simu unasikiliza mahubiri, lakini kuna vitu vinakushambulia. Kuna siku unakaa chumbani unasema no, I am going to give up. What about your son? Bwana Yesu asifiwe. What about your siblings? Wale ambao hawamjui kabisa Mungu, wao itakuwaje ambao wao ni miti mikavu? Kila utakapowaza kukata tamaa, wakumbuke walio nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikisimama hapa mbele nasikia mioyo ya watu inavyoongea baadhi. Kuna mtu huko amesema hakuna mtu nyuma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu nyuma yako, isipokuwa sasa hizi bado hawajadhihirika. Kila mtu ana watu nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana watu nyuma yake ambao anatakiwa kuwavusha. Na ndio maana kuna msemo wanasema yoyote aliyeokoka akisimama kuna watu 99 ambao anawavuna kwa Kristo. Kwa hiyo kila aliyeokoka aliyofika mahali hapa ana watu wake 99 ambao atawavusha. Ni wengine ni ndugu, wengine ni watoto, wengine ni wale watakao kuwa inspired na Christian life yako. God is good all the times. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 43.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 43 nitasoma. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanenda, enenda tena mara saba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Alipomwambia enenda tena mara saba, alikuwa anaomba mara saba. Kwa hiyo kila akimaliza kuomba anaambia nenda kaangalie. Anaenda kuangalia hakuti kitu. Anamwambia nenda tena kaangalie. Alipomwambia nenda mara saba, alikuwa anamuondolea naye na uchovu kwamba usije ukaona na kutuma mara nyingi. No, kuna ukomo, tuombe pamoja mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Let's pray 7 times. Let's pray 7 days. Na kuna kitu kitatokea kwenye maisha yako. Usije ukaacha kuomba mpaka kile ulichokiona ukitengeneze kimfumo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hapo injili imeeleweka. Nasema unavyoendelea kuomba hivi kuna mfumo wa kiroho unautengeneza. Sasa mtakatifu, achana na yale maombi ya kuna maombi ya kumaliza muda. Bwana Yesu asifiwe. Especially wale ambao wanajua kabisa lazima aombe lisaa. Kwa hiyo unaweza ukatamka naombea, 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 natakasa, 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 ukatakasa ili muda uende. When you do that, Bwana Yesu asifiwe, kuna eneo unawekezea nguvu kubwa zaidi, alafu kuna eneo litalemewa. Balance yako ya kiroho lazima ibalance. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ibalance, ndipo Mungu atakupa majibu. God is good. Tunapokwenda kuomba leo, tuna fashion spiritual realm zetu. Tuna fashion ulimwengu wetu wa roho. Kila mmoja atashughulika na ulimwengu wake wa roho. Kuna watu nikiwa naomba ninaona pete ya ndoa, labda pete ya ndoa na ya uchumba, alafu naona giza. Najua hili eneo kwenye maisha yake ndio lina vita na ndilo eneo ambalo linashambuliwa, kwa sababu hapa kuna mlango wake. Kwa hiyo najua kabisa shida ya huyu mtu sio uchumi. Huyu anapingwa kwenye mahusiano, na mahusiano yake yakiwa unstable, uchumi wake hausimami. Kwa hiyo usishangae tunaombea sana uchumi, lakini kila ukikumbuka uchumi kidole cha pete kinawasha. Kila ukiombea uchumi kidole cha pete kinawasha. Vita yako ipo katika eneo la mahusiano ambapo pakiwa stable. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuwa stable kwenye eneo la mahusiano sio lazima kuwa na mahusiano.
Ni ile hali pia unaweza ukawa single na unaamini kabisa uko single na moyoni pia uko single, maana yake uko stable. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua jamani, kuna watu hawako single wala wako kwenye mahusiano, eh? Wapo hapa katikati, wako mjini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo sio stability. Stability ni either upo kwenye mahusiano na mtu sahihi. Jana nimeona kapicha ka yule mnyama nguchiro, Bwana Yesu asifiwe, amemkumbatia mbwa, alafu picha imeandikwa niko tena kwenye mahusiano yasiyo sahihi. Ukiangalia sura wanafanana kama mnyama mmoja, lakini mmoja ni nguchiro, mwingine ni mbwa, na mbwa amelegeza macho, amefurahi kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye mahusiano na mtu asipokuwa sahihi, lazima ulimwengu wako wa roho uwe affected. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli alipoenda kukaa kwenye nchi nyingine alipewa jina, jamani, jina Belshaza. Alivyopewa jina lile Belshaza, lile jina lilikuwa lina effect kwenye ulimwengu wake wa roho, akakataa. Tunaona kwenye kila kitabu, na yule mfalme alipokufa akaendelea kuitwa Danieli kwa sababu jina pia lina impact katika ulimwengu wa roho. Umemzaa mtoto kipindi sasa, sijajua kwa sababu amekuja wageni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama una jina hilo utanisamehe. Umezaliwa kipindi wazazi wako kwenye ups na downs wamekuita Mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuita Mashaka. Utapambana sana na confidence. Hata kama umewekewa kitu kikubwa ndani. Kuna mtu namjua anaitwa Mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Anasimama mbele za watu, lakini confidence yake lazima kuwe na pombe nyuma, kwa sababu ya ile roho ya mashaka. Na nikwambie, ukiwa na roho ya fear, ukiishinda bila msaada wa Mungu inazaa pride. Watu wengi wenye hofu wakishinda hofu inazaa majivuno. Ndio unakuta mtu ana overdo, ana overact mbele za watu kwa sababu alishashindaga fear pasipo msaada wa Mungu, labda kwa kupitia pombe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si mmeona kwenye harusi mtu amesimama anaambiwa tambulisha familia ya upande wa bibi harusi, anasema dada yangu amependeza kama mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Amesema vile kwa sababu gani? Anajaribu ku overcome fear, aonekane kwamba yuko stable na ana overdo. Umenielewa mtakatifu? Umenielewa mtakatifu? Tunapokwenda kuomba, tamkia kila eneo unalolijua na usilolijua la ulimwengu wako wa roho likawe na nuru kwa jina la Yesu. Nasema iwe nuru kwa jina la Yesu. Ikawe nuru kwenye mchana wako, kwenye usiku wako, kwenye biashara yako pakawe nuru kwa jina la Yesu. Duka lako likaanze kufunction kiroho, biashara zako zikafunction kiroho, alafu kimwili ni matokeo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi nilisoma kitabu chake akasema sababu ya sisi kuwa na miili hii ni kwa sababu tuna assignment za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusingekuwa na wajibu wa kimwili, tusingetakiwa kuwa na mwili. Kwa hiyo una wajibu wewe wa kutengeneza kitu duniani hapa ili kije kumletea Mungu utukufu, na ndio maana amekupa kiu ya utajiri, amekupa nguvu za kuwa tajiri, amekupa kila sababu ya kuwa tajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Wafuatilie waliofungua vituo vya watoto yatima, kabla hawajavifungua walikuwa wanapenda sana watoto. Akiingia kwenye daladala watoto kama wanalia wanaanza kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Wanafurahi, mtoto wao amebebwa na mama mwingine, anang'ang'ania nywele za mama mwingine. Namtaka huyu, namtaka huyu, mpaka inafika kipindi unapata siti, anasema namtaka mama huyu, namtaka. Mama yake inabidi akupe akwambia ni mbebe mpaka nishuke. Bwana Yesu asifiwe. Kesho kesho kutwa Mungu anakushuhudia, unatakiwa kufungua kindergarten. Maana yake kuna kindergarten ilikuwa ipo moyoni, mtoto akawa anang'ang'ania hereni yako kwenye basi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akaanza tu akawa anakupenda, anakupenda, anakupenda. Kuna wale wakitokea mbele za watoto, watoto wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anakimbia na akikuangalia anaweza, kwa sababu watoto wana roho hiyo ya Mungu, anaweza akasema hey, askari, alafu wewe hujavaa uniform. Bwana Yesu asifiwe. Akisema vile unajua kabisa ndani yako, ukiangalia ugoko wako, Bwana Yesu apewe sifa, unajua kwa alama hizi za kwenye ugoko inabidi tu nije nizifunike na nguo yenye mabaka mabaka. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kugundua kabisa ulianza kuandaliwa kuwa soja mapema. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Ya jamani, nakuwa inspired. Kuna mtu nimeanza kumuona ni askari mapema sana. Mapema sana alikuwa askari. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo Mungu amemuingiza kwenye uaskari. Kwa mdogo akawa nikipigwa nikienda kumuita wakiwa 10 anapiga wote. Bwana Yesu asifiwe. Na mateke ya kareti ya kareti hizi kareti alikuwa anayaruka na hajacheza. Bwana Yesu apewe sifa. Leo askari yuko Dodoma. God is good all the times. Ni kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo mapema. Kuna kitu kiko ndani ya moyo wako, na nataka nikwambie, wakati ukifika hautapata amani.
Biblia inasema ahadi za Bwana zilikuja zimjaribu. Kuna watu mnajaribiwa na ahadi za Bwana. Huduma iliyo ndani yako ni kubwa kuliko iliyo ndani ya wengine, ndio maana ahadi zinakujaribu ndani. Biblia inasema wakati ulipowadia ahadi za Bwana zilimjaribu. Kuna ahadi inakujaribu na utainuka kwa jina la Yesu. Nasema utainuka kwa jina la Yesu. Amos 9:11 inasema siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyodondoka, nitaziba mahali palipobomoka na kujenga kuta zake kama siku za kale. Kuna kuta za maisha yako zinainuka sasa. Kuna jengo la maisha yako linainuka sasa kama lilivyokuwa siku za kale. May your spiritual world be blessed. Ulimwengu wako wa roho ukabarikiwe. Ulimwengu wako wa roho ukainuliwe katika jina la Yesu. Popote penye giza, labda ulivamiwa kama ilivyokuwa kwangu kipindi cha nyuma, natamka chochote kinachokula kisichosaza kwenye maisha yako kikaondoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ile miaka 8 iliyopita labda wale fisi wangemaliza ule uwanja niliowaona kwenye ndoto, leo nisingeweza kufanya hii huduma. Bwana Yesu asifiwe. Leo nisingefanya hii huduma. Kuna akili ilikuwa inaniambia fanya hivi, kuna akili ya Mungu inakwambia fanya hivi. Nilipofika chuoni mwaka wa kwanza, kuna akili iliniambia usifanye huduma mpaka utakapomaliza. Pale pale kuna akili ya Mungu ikaniambia ombea vijana wenzako mpaka utakapomaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unaambiwa upostpone. God is good all the times. Nikushirikishe kitu, mtu wa Mungu, usikatae kitu kama haukumuuliza Mungu, wala usikubali kama haukupewa amani na Mungu. Labda uko hapa umesikia kuna viwanja sehemu mbali sana, afu vinauzwa 200,000 300,000. Leo umekataa kukinunua. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 30 ijayo utakuwa hai, tofauti utakuwa tu umejaa mvi. Bwana Yesu apewe sifa. Na utakuwa umechoka kidogo, lakini ile sehemu unaweza ukaja kugundua imekuwa hot cake. Kuna vitu Mungu anakujulisha sasa hizi, ukivikataa una muda mchache sana unaweza ukavijutia. Before saying yes or no, hakikisha Mungu amekujulisha kitu nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo nikiwa na uhakika 100%. Kuna watu hapa hawajanunua viwanja sehemu kwa sababu viko mbali. Viko mbali na wapi ni assumptions za vichwa vyao. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema tukaenda, tukafika Chalinze tukakata, tukaenda mpaka tukaona swala. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoona swala eti vile viwanja ndo vinauzwa 200,000, sasa kule nani aende? Bwana Yesu apewe sifa. Umepakataa wewe, kumekuja mradi wa Wachina. Sasa hizi kuna watu wananunua lile eneo, at least wawe tu mamantilie kwenye lile eneo. Na wanajua 5 years from today lile eneo litakuwa hot cake. Miaka 5 kutoka leo wewe utakuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuwa hivi hivi ulivyo, haujazeeka, haujapitia chochote kile cha kukuharibu, na utakuja kugundua wenzako kwenye lile eneo wamepitishiwa na lami. Nenda kapanunue na kuona. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kapanunue kwa jina la Yesu. God is good all the times. Rudi tena kule ukawe na eneo, madam lina jina lako, ardhi inajulikana, tulia. Mmenielewa takatifu? Mmenielewa mliokataa viwanja vya mbali? Jumamosi ulisafiri ukatoka kuanzia saa 1 asubuhi ukafika saa 8. Kufika saa 8 ni kwa sababu ya kona jamani, hata Morogoro utoke asubuhi ukafika saa 8. Bwana Yesu apewe sifa. We are going to pray. Waefeso 3 mstari wa 20. Kama unaandika, andika maamuzi yako yana nguvu kwenye maisha yako kama maombi yako. Maamuzi yako yana nguvu kwenye maisha yako kama maombi yako. Your prayer life and your decisions have the same, almost the same power. When you are praying without deciding, nothing will happen. Bwana Yesu asifiwe. Unayeomba halafu haufanyi jambo, hakuna kitakachotokea. Hakikisha unaomba, CV yako iko tayari, vyeti vyako viko tayari, application yoyote ukiona online usije ukasema nimeapply mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekata tamaa kwa sababu I have applied so many times. Right now I am tired because everyone is disappointing me. Kila mtu ananikatisha tamaa. Kuna kipindi nafika mpaka almost no. Watakatifu, hamjaiona miujiza ya Mungu. Kuna miujiza ikikutokea mmoja inafuta mapigo ya miaka yote 10. Nasema huo muujiza ukaje juu yako kwa jina la Yesu. Huo muujiza ukaje juu yako kwa jina la Yesu. Ninatamka CV yako ikawe tayari, kila kitu chako kikawe tayari, credentials zako zikakae na mafuta haya ulionayo wewe. Amina. Hii anointing ulionayo ikakae kwenye credentials zako. Wakikuhitaji tu waseme kwamba aise, huyu ni wa tofauti sana, hebu CV yake isisaulike. God is good. Nawaambia watakatifu, tutapiga kinubi tukiwa tunachunga kondoo, lakini kinubi kitasikika ikulu.
Bwana Yesu asifiwe. Kinubi kile, kuna mtu atapita tu atatusikia katika State House na atatutafuta. Atatutafuta na ataambia njoo upige huku kile kinubi kupitia jina la Yesu. Kikabarikiwe kinubi chako kwa jina la Yesu. Kikabarikiwe kinubi cha Daudi ulichopewa, kikabarikiwe, ukikipiga pepo zikalipuke kwa jina la Yesu. Tujifunze kufanya vitu vya Mungu tukiwa tuna imani kubwa sana. Mungu anampenda sana mtakatifu mwenye blind hunger. Blind hunger ni njaa kipofu. Una njaa kama vitu umeviona. Bwana Yesu asifiwe. Nina njaa ya hiyo biashara kubwa kama nimeshawahi kuifanya. Nina njaa na hizo safari za China, za Dubai, kama nimesha safiri. Mpaka ifike hatua safari ikitokea hauhitaji mentor kusimama mbele yako. Unaambia I can do it kwa sababu nimeshausoma huu mji kwenye mitandao. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, miji ya wenzetu unaweza ukasoma kwenye mtandao ukajua kila kitu. Ukashuka airport, ukachukua basi, ukachukua gari, ukaenda hotelini, kila kitu ukaelewa kwenye mtandao. Yaani ukaielewa sehemu nyingine kama umeshaishi. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Waefeso 3:20.
Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Pigie mstari, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ndio maombi tunaenda kuomba leo, nguvu inayotenda kazi ndani yetu ikazidi, lakini isizidi ikakuta hakuna tunachofanya. Amina. Tunapokwenda kusimama saizi kuomba, nguvu inayotenda kazi ndani yako isikukute umelala. Amina. Jamani, tumekuwa tuna kawaida tunaomba sana, alafu tukimaliza tunalala ama tunafanya kitu kile kile. Naomba ujiulize hili swali, litakusaidia. Ukiamka kila siku ya maisha yako hivi ulivyoamka leo na ambavyo umeamka jana na juzi, nini kitabadilika? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiendelea hivi hivi, nini kitabadilika? Kama ukigundua hakuna, hakikisha kila asubuhi unayoamka, unapoenda kulala, kuna kitu kimebadilika. Amina. Anza sasa hizi, anza sasa hizi kumuomba Mungu kuwe kuna mabadiliko kila leo, ndio utakuja kuiangalia kesho utaiona kubwa.